Ni kitu kilichotokea. Huyu aliambiwa, alielekezwa, nenda kajioshe katika mto Yordani mara saba. Sasa ukisoma hapa usiondoke na habari ya kujiosha mara saba. Watu wanapenda. Watu wanapenda. Hata sisi hapa tukisema tuandae maji siku moja hapa, tuseme hiyo wiki itakuwa ni wiki ya kujiosha, hapa hapatatosha. Sasa utashangaa ni kama umepata unachotaka, lakini hakitadumu. Utapata relief ndani, na ile relief utaona utajikuta kama ni kama umepona vile, lakini after a moment tatizo limerudi pale pale. Mnakumbuka kikombe cha babu wale Loliondo, mnakumbuka kile kipindi watu wengi walikufa? Watu wengi kipindi kile walikufa, waliokuwa na magonjwa sugu yale, wengine walikuwa na sukari, wengine walikuwa na ukimwi, wengine walikuwa na vitu gani. Kikombe cha babu kikiwa chenyewe hakichagui, kila ugonjwa unaondoka nacho. Watu wengi wakaamini, wakaenda Arusha, watu kibao. Wengine wakaenda, akisha kunywa kikombe kile na dawa alizokuwa anatumia na acha. Sasa ile imani ya ule muda na nini inakuwa kama mtu amepona, lakini baada ya muda mfupi tatizo kumbe lilikuwepo, alikuondoka. Wengi walikufa. Ndio mambo yanayoendelea. Mtu anapokuwa ameondoka na tatizo sio sahihi, anaanza kutekeleza mambo sio sahihi, anafikiri amepata matokeo, kumbe hajapata matokeo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ili uweze neno la Mungu likusaidie kupata kile unachokitaka, jambo ambalo lazima ulifanye, soma neno la Mungu na ulielewe. Na ukisha kusoma na kuelewa, simama na ile application, yale matumizi ya andiko ndio usimame nayo. Haleluya. Simama na hiyo. Hiyo hiyo, so ng'ang'ana na hiyo. Kila ambacho neno la Mungu linataka ufanye ndio ukifanye, utaona matokeo na kinachokitaka utakipata katika maisha yako katika jina la Yesu. Kwa jambo la muhimu katika mfano huu nimekuonyesha, sio haikuwa jambo la muhimu unaposoma leo hapa, wewe kama mtu wa Mungu leo unatakiwa cha kukichukua hapa ni kwamba kumbe cha muhimu Mungu anapokuwa amesema natakiwa nitii, nifuate maelekezo. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio maana ya kusimama au kukazia kwenye matumizi ya andiko. Sasa mimi ninataka katika jina la Yesu, kila mtu wa Sauti ya Matumaini Tanzania awe ni mtu wa ambaye mara zote katika maisha yake yeye atakuwa anakazia yale matumizi ya andiko ili neno la Mungu lilete matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba unisaidie kukazia application. Haleluya. Nisaidie siku zote, hata unapokuwa nyumbani, unapokuwa unasoma neno la Mungu, unapokuwa unatafakari neno la Mungu, unapokuwa unaendelea kufanya kazi zako, unafanya biashara yako, unafanya kazi zako, unasoma shule, unafanya kila kitu unachokifanya, kazia kwenye maana, kwenye matumizi ya andiko, ndilo hilo likae ndani yako, ulitumie mara zote kufanya au kutafuta kile unachokitaka. Haleluya. Usikubali kupotea, usikubali kudanganywa, usikubali kwenda tofauti na hapo. Ili neno la Mungu lilete matokeo, lazima ukazie kwenye tafsiri au kwenye maana au kwenye matumizi ya andiko. Kanuni ya pili. Leo naishia kwenye kanuni ya pili. Namalizia, nataka nizungumze kidogo hatua ya pili ili neno la Mungu lilete matokeo au likuletee kile, likusaidie kupata kile unachokitaka. Hatua ya pili inaitwa ni hatua ya kutafuta hekima na mwongozo katika maandiko. Kutafuta hekima, kutafuta hekima, kutafuta hekima na mwongozo katika maandiko. Hii ni hatua ya pili. Hii hatua ya kwanza ambayo nimekuonyesha inatosha kabisa kukusaidia kupata unachotaka. Lakini hatua nyingine au jambo lingine linaweza kukusaidia upate kile unachokitaka katika kupitia neno la Mungu ni ile unasoma neno la Mungu, halafu unapolisoma unatafuta hekima na mwongozo kupitia maandiko. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari ule wa 7 na wa 9. Lakini